Nasa. Wajua mmebadilika sasa hivi.
Haki ya Mungu sana.
Nyinyi mmebadilika sasa, mmekuwa sasa ile sura ya zamani inapotea potea.
Sasa bwana, mimi kwanza nimefarijika sana kupata ile clip yako nilivyosikia.
Nasa. Ah, ile siku
Nilifarijika sana sana sana, nikasema ngoja mimi nitamshtukiza tu mzee Mshana, lazima kama nakwenda, nikasema mimi nitamshtukiza tu niende ghafla pup.
ndio.
Lakini binafsi nilikuwa na vijana hawa ni vijana wangu
Ndio. Ala.
wana ile media ambao walikuja kukuhoji
Ah, hawa kama ndo alikuja siku ile yule bwana, alikuja wawili hapa eh.
Kwa lakini moja program ambayo kuna siku niliwaambia mimi nimezaliwa Barabara Tatu.
Mara tatu sawa sawa.
Nikamwambia lakini wakati mimi toka nimezaliwa pale kuna wazee wengi walikuwepo pale.
Ndio. Ni kweli.
Alikuwepo mzee Makau, alikuwepo mzee Bachu, alikuwepo mzee Saburi, alikuwepo mzee Wema Hauozi.
Basi sawa sawa. Sawa. Wema Wema mmoja alikuwa Mzee Nuru, ndio Mzee Nuru.
Lakini wale wote mzee Nuru,
Sawa sawa, ndio alikuwa na haisi yake.
alikuwepo mzee Changani.
Sawa sawa. Karibu basketi.
Haya, bila shaka.
Taarifa salamu. Vipi hali? Ah, mjambo. Mama ndio kapata ubovu kidogo.
Ah, okay.
Wajua tulianguka na gari wakati tunatoka shamba.
Ah, okay.
Basi tuliangukia hapa hapa Chumvini.
I see.
Aligonga kichwa.
Sure.
Mara baada ya kugonga kichwa ikawa akaruka, kuna ile mifereji kubwa la pale hapa hapa Chumvini kwa mbele karibu na ule msikiti wa Swali wa opposite.
Kwa sawa sawa.
Basi kuna mfereji mkubwa. Sasa yeye kwa sababu gari iliangukia upande wake, akatumbukia kwenye ule mfereji upande wa kushoto, mkono wake ulivunjika, alafu akagonga kichwa.
I see.
Sasa kile kichwa tulijaribu kufanya CT scan Dar es Salaam mara mbili, lakini wakasema mishipa imekaa vizuri, iliyobakia sasa ni kweli kwa mtaa huu ni mimi na Mzee Ali Ali Nasor.
Tiskane. I see. Umebaki wewe na mzee Ali. Ah, okay.
Mzee Ali Nasor tena
Kwa sababu ukiangalia mzee Mbaraka kule, mzee Mbaraka pale alikuwa na duka pale.
ndio Mbaraka Matusi maarufu Matusi, maanake alikuwa tukana hapa na hapo, kisha tukana.
Mzee Mbaraka Batusi. Alikuwepo Abdurrahman Kiwete.
Abdurrahman Kiwete, mbali Abdurrahman Kiwete kuna yule mzee nani hii yule wa Kiarabu alikuwa kwenye kona, alikuwa na duka vile vile. Kuna mzee wa Kiarabu alikuwa na duka, tulikuwa na duka naye miaka mingi. Yule nani yule mzee huyu, mara tatu kwenye kona,
Ah, kwa Bai pia pale kuna mama mmoja kwa Bai wa Kihindi pia.
yule mbali, yule mzee wa Kiarabu mbali. Kuna mzee mmoja wa Kiarabu alikuwa hasikii, alikuwa nani somebody kiziwi, maana alikuwa hasikii.
Ah, okay. Siku nyingi.
Yeah.
Kama mzee Juma hapa, mzee Juma alikuwa hapa kwenye mwisho hapa kwa mzee Bachu mbele pale. Alikuwepo mzee Juma. Na alifariki pia. Ana watoto wake wakina Edi wao Mafundi Fundi TV yule.
Ndiyo Juma yule mzee wa Kidigo yule.
Mzee wa Kidigo.
Alikuwa na haisi pia ya kwenda Amboni, alikuwa na haisi ya kwenda Amboni mzee Juma, sawa sawa eh. Mzee Juma ndio. Sawa sawa. Ndio watu ambao tulikuwa pamoja wale, lakini tena ndio nashukuru Kisauji na Barabara tano, Kisauji na mzee Mchele.
Kweli wazee mliobaki ni wachache. Sasa hivi amebaki na mzee Kisauji kwa barabara tano. Lakini ukiangalia pale kama kina mzee Mwinyi Matano, kina mzee Mhando.
Ah, wote wamekwenda mbele ya haki. Wote Mwinyi Matano, Mhando, sawa bwana, yani watu wengi
Lakini pia ndio nilikuwa naambia vijana, nikamwambia alikuwa akiyasema Mshana miaka 60 kwenye biashara, miaka toka mwaka 60,
ndio. Mwaka 62, 64, 62 nimekuja Tanga mimi, 62.
toka mwaka 62, biashara inahitaji nidhamu sana.
Tena ya hali ya juu.
Biashara inahitaji nidhamu sana, lakini kipo pia kitu ambacho cha kujifundisha na ambacho kipo kitu ambacho binafsi nimejifunza kitu kikubwa sana.
Tena kweli. Ndio.
Kustick kwenye biashara pia fulani pia inasaidia sana.
Sawa. Wajua biashara, kwanza biashara, alafu biashara ina miko yake.
Ina miko yani kweli.
Biashara ina miko.
Ile miko si tunaidharau, lakini unasema nataka nipate kikubwa, kumbe ndio wakosa,
Ni kweli. Ndio unapotea, unapotea kwenye.
ndio wapoteza kikubwa. Wataka upate kikubwa kwa njia ya haramu, hasa unapoteza kikubwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Sasa hii miko mikubwa sana ya biashara, lakini ukizingatia, mashallah.
Sana. Wa salama. Alhamdulillah.
Umeletea ngapi?
Sita hizo. Zile sita. Au unataka ku zipo utapata.
Siwezi kupata 10, maana kesho sikukuu, kesho watu wanaswali tena, itakuwa nipe 10, nipe 10, nipatie 10 akiba ya kesho, Mungu akipenda.
Sawa.
Nyingi sana ndani.
Na kule uwani ndio yalikuwa mabata, lakini wajua yale mabata mama yenu ndio alikuwa anayapenda, lakini mimi nilikuwa nachukia sana kwa sababu ya uchafu. Yaani alikuwa na uchafu hapa na hapo, mtaro hapa na hapo. Naambia sasa hii ghasia nini hii, afadhali kufuga kuku.
Ule mpera nakumbuka mimi nilianguka mpaka leo nina alama ile.
Ala hapo uwani ni kweli. Halafu bi mkubwa alikuwepo, akanambia huu mpera ukate haraka sana, utaua watoto wa watu hapa. Naambia waache tu. Siku nilikuwa nimesafiri, nakumbuka nilikuwa nimekwenda zangu Galuni kwenye gulio, niliporudi hapa nakuja nakuta mpera ushakatwa. Aliitwa mtu. Alafu Salim Bachu naye alikuja umia na dirisha hapa.
Sawa sawa.
Salim Bachu aliumia mpaka leo kovu, mpaka kovu.
Mimi nakumbuka kina marehemu Jumanne hapa walikuwepo, kina
Jumanne ni wajuzi. Wale hao Jumanne walikuja kita wakati ule watu washatawanyika, lakini Jumanne watu walikuwa wakodisha baskeli hapa.
wadasi wote ni kweli. Wakodisha basketi. Kuna dada mmoja pia kunaitwa Shoma alikuwa anakaa nyumba hii hapa ya.
Yule anaitwa sio ni Shoma, jina ni hivyo hivyo Shoma, lakini yule ni babake ni yule mzee wa Kinyamwezi.
Wa Kinyamwezi, okay.
Mzee mmoja mzito alikuwa kazi Pwani, ndiye alikuwa na nyumba hii.
Sawa sawa.
Sasa hii nyumba ikawa kumbe wenyewe wako Pangani.
Ah, okay.
Basi walikuja wakaondoa, wakamtoa yule mzee wa watu, wakatoa nataka nyumba yetu sijui. Basi lakini yule mzee alinifadhili sana. Wakati nyumba ilipodondoka hiyo huko uwani, nilikuwa napiga tofali leo kesho za jengo.
Ah, okay.
Akaniambia njoo chukua tofali zikipigwa ziweke kule, chukua hizi ambazo zimeshakomaa hapa zina mwaka. Basi yule mzee kwa kweli sahau, nikaa naye ndio hivyo tena, mambo yanakwenda yatabadilika hivi na hivi, basi alhamdulillah mambo ndio dunia.
Ah, kabisa kabisa. Mimi nashukuru sana, nashukuru sana na binafsi niliposikiliza ile clip nika very inspired, nikasema kumbe mzee Mshana ana kumbukumbu nzuri sana.
Ndio hapo, na alhamdulillah nashukuru. Alafu siku ya tatu kuna kijana mmoja yuko Marekani akanipigia simu hapa, imekwenda mbali sana kule, yeye yuko Marekani, akapiga simu, mzee, kumbe bado una nguvu zako wewe.
Imeenda mbali sana hiyo.
Anaambia kumbe bado una, sikujua ushachoka.
Siku hizi teknolojia hizi bana na
Nikamwambia alhamdulillah, nashukuru Mungu bwana, ndio hivyo wajitahidi.
wenyewe wanasema imeenda viral, imeenda mbali.
Imeenda mbali sasa, imekwenda mbali. Nakwambia kesho siku ya tatu akapiga simu ndio akanambia hivi. Alafu Mcharo naye akapigiwa simu na rafiki yake yuko Ulaya, London. Akamwambia bwana, kumbe mzee yuko hai bado. Anambia mzee yupo bwana.
Bado yupo.
Nimemuona, ambia sasa bwana nimeiona ile doo. Alhamdulillah.
Mzee Mshana bana, mimi nikasema at least leo nije nikuone.
Ndio ndio.
Nikasema kuletea zawadi kidogo hii.
La, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nikasema at least nikuletee kanzu hii.
Mungu akuzidishie kila la heri.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Na mdo na tasbihi kama unaijua kwamba asubuhi lazima niitumie hii.
Na tasbihi.
Bila tasbihi macho hayaoni, lakini vidole.
Ah, kabisa. Nashukuru sana, nikasema hata hii perfume at least.
I said, jamani, Zaituni yupo leo.
Ah, Zaituni upo eh?
Zaituni yupo, alikuja kwa ajili ya kumsema kumwangalia mama yake na pamoja na sikukuu.
Ah, okay. Ah, okay.
Zaituni!
Zaituni.
Zaituni! Umo ndani.
Salam, vipi hali?
Furahi. Safi, vipi hali?
Safi, habari za siku?
Safi za kwenu?
Salama kabisa.
Sasa za siku.
Alhamdulillah, za siku.
Safi.
Nimekuja kwa mzee Mshana tena.
Ala, karibu sana.
Nimerudi.
Umerudi. Nasa nakumbuka wakati ule tunagombea nani, mama anapika kashata.
Lakini
Tunatoka kwa Biti Adamu pale. Tukija tunapitia hapa. Nasa anasemaje? Jamani jamani, utaratibu.
Nasi ni nani?
Ni kugombana au tunakuwa taratibu? Anataka kugombana. Wapi sijui. Mama Shapika kashata ile, unabaki ule unga ule.
Eh, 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 sasa
Kwa tunasubiria tukitoka chuoni. Sasa Nasa ndio anaongoza sasa. Semaje? Jamani, jamani, jamani. Hapa tuna utaratibu wa kunyang'anyia. Mmoja akisema kunyang'anyia tu.
Wasema
basi.
Ah, sinia lile.
tule kwa utaratibu au mnyang'anyiro?
Sasa Nasa ndio kwa alikuwa anapenda utaratibu sana.
Akiambiwa mnyang'anyiro basi.
Ulikuwa mnene mfupi hivi. Alafu ulikuwa upendi yani vurugu vurugu.
Eh.
Taratibu anaomba kunyang'anya. Mmoja akijibu kunyang'anyia. Ai ai ai. Sinia hilo limeshanyanyuliwa. Liko juu juu.
Sana, nashukuru
Kwa yani maisha yale yalikuwa mazuri sana.
Alhamdulillah.
sana.
Jamani, mimi nimepata kanzu hapa.
Unajua zamani umeshapata kanzu?
Eh,
Ah, nikakupigia pasi.
Nimeletewa mwanangu Nasa kaniletea, hii ni ya sikukuu hii.
eh,
Alhamdulillah.
Kesho inshallah kama nitakuwepo
eh, hakuna.
Inshallah.
naivia mimi.
Kila siku mimi nilikuwa nawaambia, unajua zamani kilichotusaidia sisi watoto wote, yani baba mwenzio ni baba yako,
Hakuna kabisa yani maisha.
Ni kweli, ndio.
Kama tuliishi kama ndugu.
mama mwenzio ni mama yako.
Ni kweli. Ni kweli.
Wahindi wote hapa tulikuwa tunaishi kama Wahindi.
Eh, kabisa kabisa kabisa.
Ni kweli.
Lakini sasa hivi ile hamna.
Watu wamefarakana, watu hawana kabisa.
Kila mtu yuko kwake, kila mtu yani
Sasa hivi
Na ndio maana
hivyo.
kwanza
zamani mtu ako bara 4 anakucheza bara 20 kule.
La bila shida yoyote.
ngapi?
Lakini sasa hivi hiyo ipo.
Eh, kabisa. Hamna, hakuna,
Moja.
Hamna, hamna.
hakuna.
Ah, baba nikupokee.
Mwajuma yuko hapo. Mwajuma, ndio, hebu niwekeni huko ndani manake do.
Haya. Haya.
Nashukuru, alhamdulillah.
Shukrani, na tunashukuru.
Asante sana, asante, asante, asante.
Haya, haya.
Alhamdulillah. Penya tu lita moja moja.
Haya.
Sawa.
Nasa una watoto wangapi sasa hivi?
Mimi na watano.
Watano basi.
Eh, na watano.
Ah, haya. Mimi na wawili, Latifa na Mohamed.
Lakini sawa sawa.
Ah, Latifa na Mohamed.
Wachukua.
Mohamed mzee Kebo, sema mkumbuka mzee Kebo.
Ah, Mzee Kembo, nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka.
Na Latifa ni yule mke wake mkubwa yule ambaye yuko kule Mabawa.
Ah, okay, sawa sawa. Lakini pia kaingia kwa Latifa Makao pia.
Latifa Abasi.
Latifa Abasi.
Nilimwambia sijui, nimemwambia Latifa unajua mimi na jina lako huko rafiki yako. Lita moja.
Moja moja.
Eh,
Na wakati ni muda.
ah, muda mrefu, muda mrefu.
Ni muda wakati ule ukifikiria maisha
Yaani maisha bana yamebadilika sana, lakini maisha ya zamani.
yamebadilika, yaani sasa hivi mtu, mimi hawa niliwaonyesha vitabu vya bili, watu waliokuwa wakichukua bili hapa, mtu amechukua sana shilingi 12.
Mm.
12 sio alfu, shilingi moja moja, shilingi 12.
Eh, eh.
Huyo ni ofisa ndiye anayechukua bili ya shilingi 12, 9, shilingi 8. Basi hao ndio wanaona maajabu kabisa, hela hizi shilingi moja moja, shilingi moja moja mpaka zinafika 10.
Ah, kazi kubwa, kazi kubwa, kazi kubwa sana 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 sana.
Kaona hii bana, hii tumeanzia mbali. Unajua siku moja nilikwenda na mzee Makao, tulikuwa tunaenda Mombasa.
Eh, kuna biashara sasa za Mombasa nakumbuka.
Ndio tulikuwa tunakwenda pamoja.
Sawa sawa.
Chondo alikuwa ni taniboi wa Hashu.
Eh, eh, sawa.
Sasa kufika boda, boda ilikuwa Moa pale. Kufika pale boda tunazunguka ile bwana, jamani teremkeni tumwacheni taniboi na mizigo yenu mzunguke, manake hapatakiwi lori kupitia hapa.
Eh,
Sisi twashuka pale, twazunguka, alafu tukutana na mbele palikuwa na kilindi.
eh,
Katika kukimbia kufukuza ile gari tupande tuiparamie, sasa mzee Makao yeye akateleza. Do. Bahati yake kile kidevu hakikugusa kwenye ile boda.
eh.
Alipoteleza tukaenda kukimbia upesi upesi. Bado hukuumia? Ah, sikuumia. Ah, mara kwa namna bwana, hukuumia vipi bwana? Mbona damu inatoka mdomoni? Asema ah, nimejikuruza tu kidogo. Basi lakini tukaendelea na safari hivyo hivyo. Kwenda zetu pale.
Haki ya Mungu.
Mwisho siku hiyo alitusaidia, alitangulia yeye.
Salam.
Tukafika Mwembe Tayari pale, pesa za Tanzania na hazishirikiani. Ndio wakati mawasiliano yamevunjwa ya Kenya na Tanzania. Sisi tuna pesa za Tanzania, wakati tuingia hoteli wale wanasema nyewe wa Tanzania mna pesa za Kenya? Tukamwambia hatuna bwana. Ndio maana tulikuwa shida na njaa.
Ah, kabisa.
Mpaka saa 12 basi tukiondoka zetu tukapata tukaona nani?
Na?
Chumvi.
Mimi binafsi nimemkumbuka sana mzee Makau. Na leo nitalala vizuri.
Sana. Mimi nimemkumbuka tokeo lilotokea ni hilo, ndio silisahau hilo mimi.
Eh, ni kweli, kweli.
Kule kumkimbilia. Na kulikuwa na bwana mmoja alikuwa anapeleka viazi, vitunguu, zile bidhaa tulikuwa tukipeleka.
Eh, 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 eh.
Sasa yeye alikuwa katangulia.
Haji akapata zile pesa na sisi hatuna hela za Kenya mpaka tuuze ndio tupate pesa za Kenya.
Eh.
Alhamdulillah, nashukuru. Lakini ni ule udugu, ushirikiano tulivyokuwa tumeishi.
Ah, kabisa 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 kabisa.
Tulikuwa tumeishi vizuri kwa kweli. Tuliishi vizuri sana, nashukuru. Jamani, mimi nashukuru sana.
Mimi nashukuru sana, shukran sana.
Mimi na ni mzima nashukuru.
Eh, bila shaka, bila shaka.
Basi lakini ndio hivyo tena uzee miguu.
Wajua tatizo nimegundua watu wanataka wakumbuke watu wakiwa washakufa,
Hilo sio zuri, namna hiyo si vizuri.
lakini kumbe
Hilo halisaidii.
halisaidii
Halisaidii. Kumbuka mtu kisha kufa.
kweli. Wala wajua saa ingine watu kama hivi, mtu apata wasaa, unakumbuka mawili matatu, inakuwa ni jambo la msingi sana.
Yatakiwa watu wanakumbuka. Ndio baadaye weshaondoka ndio kaambia, hawa ile ni ya kina Nasa ile.
Eh, sawa.
Ala, mimi nilikuwa sina habari kabisa. Nilikuwa sina habari kabisa. Na wao walikuja kuni challenge tu, wakawa wanani challenge.
Eh,
Nani wazee waliokuwa hapa na nani?
eh,
Sasa walipotaja huyu Makao, nikamwambia ndio, Makao alikuwa ni wazee wenzangu, huyu mzee Saburi pale kwenye kona, sawa sawa, ni kweli.
eh, eh. Yule mzee Saburi mimi nakumbuka tulikuwa wadogo, alikuwa akitoka tupanda, alikuwa na Vespa. Tulikuwa tunadandia mle ndani, atuzungusha, tukimalizana na yeye tuenda kwa mzee Nuru pale Wema Hauozi.
Nuru
Ile gari ilikuwa lazima isukumwe. Kwa hiyo watoto wote walikuwa tupanda pale. Sasa ilikuwa kasheshe, watoto wote walikuwa wanataka lazima waweke mikono kwenye
Allahu Akbar.
ikifika jioni tutaenda kwa Abdurrahmani pale. Na ndio kisa pia cha hata sisi wengine kuwa washabiki wa Coast kwa sababu ilikuwa lazima mumsukume ndio muingie mpirani.
Abdurrahman Kiwete. Aha. Ndio,
Msipomsukuma hamuingii mpirani.
Maana
Na akawa anasema kwamba msipompeleka mazoezini basi kwenye mechi hamwendi.
alhamdulillah.
Inshallah, mimi nakushukuru sana. Shukrani sana.
Nashukuru, asante sana, asante sana.
Asante, asante sana.
Nashukuru sana.
Tasalimia mama maana da basi lifestyle.
Nitampa salamu, naona pia atakwenda.
Ndio maana nilikuwa naambia hata unajua hata zamani wazee wakizaa wanazaa mwana Hamza yani
Ilikuwa hivyo. Yaani palikuwa na mpangilio mzuri wa yani
Ni kweli, ni kweli. Palikuwa na, yani ulikuwa ni udugu hasa.
sana sana sana.
Ulikuwa sisi tumekaa udugu.
Unajua maisha sasa hivi teknolojia hizi zimefanya pia, ndio maana mimomonyoko ya maadili, watu
imepotea.
Ndio, ni kweli.
wataimba sana kwa sababu kuna vitu kama hivi.
Wasema hamna.
Lakini kuna vitu ambavyo takiwa vikirudi vile vya zamani, mambo mengi yatarudi.
Yatarudi. Yaani mtoto wa kwako ni wa mwenzio,
Watu sasa hivi
Ni basi.
yaani
unajua family, kila family, yani kama nyumba hii ni nyumba hii, nyumba ile ni nyumba ile.
basi
Ni ile ile.
Watu wakaa kwenye apartment saa nyingine nyumba ya kwanza na hawajuani.
hawajuani.
Hawajuani kweli. Ni kweli.
Ni kweli.
Kwa hiyo
Wengi ndio wanavyoishi sasa hivi.
ni kweli. Kwa hiyo lakini ukiangalia ile maisha kiukweli, watu watakiwa lazima tu ya review, watoto wajuane, wafahamiane na watu ndio kusaidiana.
Alhamdulillah. Wafahamiana. Alafu utakuta baraka.
Mimi nilipataga msaada Dar es Salaam, natoka niko airport, kuna bwana mmoja anafungua begi imeandikwa Nasoro Makao. Anaambia Makao, Makao wa wapi? Kaambia Makao, Makao. Anaambia mimi nilisoma na Asma, chukua begi lako nenda.
Umeona?
Ile nickname yani ile ni kwa sababu huyu alisoma
Huyu
Alisoma na
na yule. Yule bwana alipokuja siku hiyo akanitafuta bana, alikuja kuoa na yeye akawa na nikamsaidia katika vitu vyake. Kwa hiyo
ni
ndio hivyo.
lakini watu kama watu wazazi waliishi vibaya,
udugu.
Basi
Ni kweli, ni kweli, ni
watu wanakuja kulipiziana mabaya vile vile.
mabaya ni kweli kunakuwa na visasi.
kweli. Kweli kabisa. Ni kweli.
Sasa hivi huko Israel na Palestina watu vita vya toka miaka na miaka, lakini ni kwamba
Jana alafu ni ndugu na ndugu
Ndio.
watu toka kuna visasi vya miaka na
Baraka hazipo. Baraka
vya miaka na
miaka.
miaka na miaka kweli.
miaka.
Lakini watu kama wamekaa vizuri miaka na miaka, hata kama mtu ukifanya ubaya, lakini ukisharudi nyuma ukifikiria tu kwamba da, mimi nitamfanyia Omari ubaya, lakini Hamza babake atanifikiriaje?
Niliishi mimi, nilikuwa mahala fulani, lakini Hamza la
Umeona?
atanionaje? Na alafu wafikiria nyuma tulikuwa tunacheza pamoja, sasa itakuwaje mimi nifanyie?
Atanionaje?
Mimi nakwambia nasa sisahau. Ile tunatoka kwa Binti Adamu tunakuja hapa, mama wakati ule anapika kashata, alikuwa mpikaji kashata maarufu, unakumbuka?
Sana nakumbuka.
Alikuwa mpika kashata maarufu. Sasa naye mama alikuwa ameshajua wao wakitoka chuoni lazima watapita hapa. Kwa hiyo unakuta kashata zile, ule unga unaobakia ule wakati wa kukata ule, anauweka rasmi kabisa kwa ajili ya wanafunzi.
Alhamdulillah.
Ah, mashallah. Ile ilikuwa inafurahisha sana.
Allahu Akbar.
Kwanza kwa mama mwenyewe pia alikuwa anafurahi sana.
Sana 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 sana, ndio baraka zenyewe hizo
Asema watoto watapata, kila watoto wanapata baraka, ni baraka kubwa sana.
kabisa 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 kabisa.
Na kweli wajua, mfano ile kashata alikuwa mama yenu wakati ule alinunua mbuzi, mpaka leo mbuzi wale wako huko shamba.
Haki ya Mungu.
Mpaka leo hii ninavyozungumza, wale mbuzi wako shamba. Tulikuwa tukiwachunga hapa hapa Waliibiwa, walikufa, lakini
Wanazaana tu, wanaenda
Wanazaa
wazana waweza wakenda wakarudi wakabakia kidogo, lakini baada ya muda tayari ushakuwa kikundi.
wana.
Basi kwa hiyo baraka zimo kwa baraka.
Yaani ile historia yetu sasa hivi nasa ipo sisi na nyinyi. Wengine wote wamesambaratika.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini ambao tuko nyumba hii hapa wote hawapo. Wamebakia na nyinyi tu yule.
Alhamdulillah.
Huyu mdogo huyu ambaye sisi wakati huo alikuwa mdogo sana.
Wakati huo alikuwa mdogo, alikuwa mdogo sana.
Lakini mwenye historia ya mtaa huu ni sisi na nyinyi.
Kweli kweli kabisa.